Kuhakikisha unafanya hivyo now now. Front page ya E News namdondosha Wini. Yeah, Wini nishike mkono. Watu wengi walikuwa wanamuita hivyo kipindi kile bado hajaanza kufanya magoma yake binafsi, na hata alipotoka na ngoma yake ya kwanza. So anasema kutaka kumtegemea Darasa kutokana na chorus ambayo alifanya, na sasa hivi anachoamini kwamba chorus ilikuwa sawa kubwa na ni nzuri, haijaficha au haijafunika hizi ngoma zake zote ambazo zimetoka kipindi hiki, kwani ni kali pia kama jinsi ambavyo ilikuwa chorus ya Nishike Mkono. Wini amenyosha maelezo kupitia E News like that.
Ishu ya kuchelewa mimi sioni kama nimechelewa, kwa sababu hapo kati najua vitu ambavyo nimefanya na Mwenyezi Mungu kanipigania kivipi kufanya vitu vyangu. Kwa hiyo yote ni mipango. Umefika muda ambao mimi sasa nimeamua kufanya mziki wangu kama Wini. Hapana, mziki mimi nafanya bado mziki mzuri na mashabiki wao wanaendelea kutoa comments zao, naona kabisa kwamba wanaburudika na kile ambacho nakifanya sasa hivi na ambacho huwa nakifanya mara ninapoachia wimbo. Kwa hiyo naamini katika kile ninachokifanya. Nishike Mkono ilikuwa ni track kubwa na itaendelea kuishi kwa sababu ni message kubwa sana, ila Nishike Mkono. Kwa mtu yeyote yule anayeguswa na maisha lazima Nishike Mkono ni wimbo ambao utamgusa sana. Kwa hiyo ule ni wimbo ambao unaishi sana kwenye maisha ya watu.
Yeah, last time kuongea na Darasa lini?
Last time kuongea na Darasa nilivyoachia hii track. Yeah, like 3 days ago. Yeah. Nilimtumia. Kwa nilivyomtumia akaniambia yes, we don't stop good music.
Vipi haja kuomba collab nyingine ama hujamuomba collab nyingine?
This time itakuwa ni track yangu mimi kufanya na yeye. So watu wategemee mziki mzuri kutoka kwa Wini na Darasa.
Kuna watu wengine wanasema kwamba na Wini kwa sababu alimpigia kiitikio kizuri Darasa, kwa hiyo kama vile anataka unilipizie sasa na mimi unirudishie.
Hapana, sio deni kabisa. Ile ni familia yangu. Mimi na Darasa ni familia kabisa. Kwa hiyo muda wowote ambao yeye atakuwa ana idea nzuri ya kufanya na mimi lazima atanicheki. So na mimi nitakapopata idea naona kabisa hapa nataka sasa Darasa akae na tufanye jambo, he is free to do it.
Wakati mnafanya na Darasa kipindi kile hakuwa mkubwa yeye hivi kama sasa hivi. Hivi Darasa tunazungumzia msanii mwingine ambaye East West amechukua coverage kubwa sana. Unadhani wewe kufanya kwako na yeye tena collab nyingine itakuchukua hatua gani?
Haiwezi kunichukua hatua yoyote kwa sababu Darasa ni kati ya wasanii ambao wanatambua thamani ya watu ambao wameanza nao from the scratch. Umeelewa? Kwa Darasa ni hivyo, hata ukiangalia kampani yake ni ya watu ambao wengi alikuwa nao tangu wanaanza from the scratch. Kwa hiyo ni mtu wa hivyo, hawezi kukupa sijui maratiba mengine mengi na kati anajua thamani yako kwake.
Unaamini kwamba ukipiga naye sasa hivi muziki wako na wewe utazidi kwenda mbele?
Of course utazidi kwenda mbele kwa sababu Darasa ana kitu chake kikubwa sana special. Mimi napenda sana muziki wake. Mimi ni fan wake mkubwa, anajua. Yaani anajua kiasi gani mimi ni fan wa muziki wake. So na yeye ni fan wa muziki wangu sana, anapenda talent yangu sana na huwa ananiambia Wini nakuona mbali, kikubwa ni kukaza. So I hope track yetu itakuwa balaa.